AHMED ALLY AMVAA ALIYEJIBADILISHA jina na kujiita Eliza, ambapo katika taarifa ambazo zipo zinadai kwamba wanaosema kwamba Mpanzu harudi Simba ndio wanaohangaika kusema yupo Misri. Hayo yote aliweza kuyajibu baada ya wachambuzi tofauti tofauti kudai kwamba Elie Mpanzu hapokei simu lakini hayupo Misri, huku akidai kwamba waliojibadilisha majina na kujiita Eliza ndio wanaopambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili Misri leo. Yani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia mtambulisheni sasa, huku kwetu hayupo, tunahisi yupo kwenu, ameandika Ahmed Ally wakati akimjibu akiwajibu wale ambao wote walikuwa wanadai kwamba Elie Mpanzu haipo Misri wala hayupo wala hapokei simu za klabu ya Simba hivi, na kudai kwamba yani wao wenyewe Misri hayupo, lakini wapo yupo kwao, hivyo wamtambulishe kama yupo kwao, kwa sababu yupo kwao wamtambulishe. Hii yote ni kutokana na Elie Mpanzu kugomea kambi ya Simba Sport Club na kushindwa kuungana na wachezaji wengine ambao wapo Misri kwa ajili ya kambi kujiandaa na msimu ujao wa mashindano mbalimbali ambayo Simba Sport Club atashiriki. Kwa mujibu wa taarifa ambayo aliweza kuitoa Ahmed Ally anadai kwamba wale waliojibadilisha majina na kujiita kina Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili kambini Misri, lakini pia ndio ambao wanadai kwamba Mpanzu apokee simu za viongozi wa klabu ya Simba, huku wengi wakidai kwamba wao ndio ambao wanamhitaji huyo mchezaji, basi wamtambulishe kwa kuwa hata kule Misri hayupo, hivyo atakuwa kwao, maana wao ndio ambao wanataka kumtambulisha Elie Mpanzu. Vuguvugu lote limeweza kutokea baada ya kusemekana kuna stori za kudai kwamba klabu ya Yanga ilitaka kuvunja mkataba na Elie Mpanzu kwa takriban milioni 500 ili waweze kumpata, lakini ofa iliweza kushindikana kwa kuwa bado na mkataba na klabu ya Simba. Hivyo kama anahitaji mtu kumchukua, basi inatakiwa atoe mabilioni ya pesa ili aweze kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye alifanya vizuri zaidi kwenye ligi msimu uliopita.